Chama cha Mapinduzi tunaendelea kutekeleza ratiba yetu ya uchaguzi wa ndani ya chama chetu. Ratiba ilishatolewa na Halmashauri Kuu ya Taifa, na sasa sisi kama watendaji na wakurugenzi wa uchaguzi tunaendelea kuitekeleza kama ilivyopangwa. Jana ilikuwa tarehe 6. Tarehe 6 kwa ratiba yetu ndani ya chama inatuonyesha ni tarehe ambayo vikao vya kamati za siasa za Halmashauri Kuu ya CCM ya wilaya vinatakiwa kukaa na kutoa mapendekezo kwa wagombea wa udiwani wa viti maalum, udiwani wa kata na nafasi za ubunge wa jimbo. Kwa hiyo unaposema jana nini kilitokea jana, kwa mujibu wa ratiba ya ndani ya chama tarehe 6 mwezi wa 7 2025 ilikuwa tunakaa kikao cha kamati za siasa kwa ajili ya kutoa mapendekezo ya wagombea. Kata zilishakaa kwa ratiba yake ambayo ilikuwa ni tarehe 4. Walikaa kamati zote za siasa za kata, na tunashukuru kwa wilaya yetu kata zote 23 zilikaa na zikafanya kazi ya kutoa mapendekezo na tayari wakawa wametuletea wilayani. Na sisi hapa tarehe 5 tulikaa kwenye sekretarieti ya halmashauri kuu ya wilaya tukapitia mapendekezo yao na kutoa ushauri kwa kamati ya siasa ambacho ndio kikao cha mapendekezo. Kwa jana tulikuwa tunatekeleza ratiba hiyo, lakini katika kutekeleza hiyo ratiba tulifanya zoezi moja kubwa sana. Tuliwaita wagombea wa nafasi zote hizo nilizozitaja ambao wametia nia ya kugombea, maana ya madiwani wa viti maalum, madiwani wa kata na wagombea wa nafasi ya ubunge. Kwanza nishukuru na niwashukuru wanachama wa CCM kwa jinsi ambavyo walijitokeza kugombea nafasi hizo nilizozitaja. Ukiangalia kwa mfano wa madiwani wa viti maalum, sisi tunatakiwa kuwa na madiwani wa viti maalum wapatao 8 au 9 kwa mujibu wa asilimia ya madiwani wa kata, lakini waliojitokeza kugombea nafasi hizo ni wanawake wapatao 24. Kwa ni idadi kubwa sana ambayo wanawake wameonyesha kwamba na uhitaji wa kuwa viongozi kwa nafasi hizo, na tunawapongeza sana wanawake kujitokeza kugombea nafasi hizo. Lakini tukienda kwenye udiwani wa kata, tunazo kata 23. Madiwani wa kata waliojitokeza kuchukua fomu na kurudisha ni 143. 143 wana CCM wamejitokeza kuchukua fomu na kurudisha katika kata mbalimbali za wilaya yetu. Na kati ya hao 143 wamo wanawake 19 waliothubutu kugombea nafasi za udiwani wa kata. Tunawapongeza sana wanawake kwa kuonyesha kwamba wanaweza na wenyewe kuwa viongozi na kushikilia nafasi hizo kama watapewa ridhaa na wanachama kwenye kura za maoni na kuteuliwa. Wanaonyesha kwamba wanayo kiu ya kuwa viongozi kwenye nafasi hizo za udiwani. Kwa hiyo ukichukua hao 19 wanawake ukatoa kwenye 143, maana yake tuna wanachama 124 wanaume waliojitokeza kugombea nafasi za udiwani. Na nichukue fursa hii pia kuwapongeza vijana wamejitokeza pia. Rika la vijana wamejitokeza kugombea katika nafasi hizi na kuonyesha kwamba nao wanatakiwa kutoa mchango wao wa kiongozi kwenye kata hizi. Kwa hiyo kwa ujumla, kenda kwenye nafasi ya ubunge umejitokeza wagombea ubunge 9 kwenye jimbo, na kati yao wanawake ni 2 na wanaume ni 7. Kwa hiyo pia tunawapongeza sana kwa jinsi walivyojitokeza. Kwa hiyo jana ile tulikuwa tunafanya kazi ya kutoa mapendekezo ya wagombea hao, na tulichukua jukumu la kuwaita wagombea wote wa nafasi zote hizo waje hapa wilayani. Na tulichokifanya cha kwanza kabla ya mapendekezo, Tulikuwa na kikao cha wagombea kwa pamoja wote wa nafasi zote, kuwapa maelekezo ya kufuata yanayoongozwa na taratibu na kanuni na katiba ya chama chetu, kwamba sasa nyinyi mmekuwa wagombea, mmesharudisha fomu, ni nini cha kufanya. Na kikubwa tuliwasihi kuendelea kufuata taratibu za kutofanya kampeni katika kipindi hiki mpaka majina yatakapoteuliwa, kwamba hawa walioteuliwa ndio wagombea sahihi wa nafasi fulani, kama nafasi ya viti maalum, kama nafasi ya ubunge, kama nafasi ya udiwani. Kwa hiyo tuliwasihi waendelee kuwa watulivu, wakisubiri wakati vikao vinaendelea na michakato yake. Sababu jana ilikuwa kikao cha wilaya na hatimaye tutakwenda mkoa, na mkoa ndio utafanya uteuzi kwa nafasi ya madiwani, lakini kwa nafasi ya ubunge itaendelea mpaka kwenye ngazi ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa hiyo tuliwataka wawe watulivu. Lakini la pili, tulitaka waendelee kama wana CCM kutojengeana chuki kwa sababu ya kugombea. Waendelee kuonyesha upendo miongoni mwao, kwa sababu hizi ni taratibu za kumpata tu mgombea, lakini sio chuki ndani ya chama chetu. Tutambue hizi ni mchakato wa ndani ya chama chetu, lakini mwisho wa siku atapatikana yule ambaye atakwenda kuwakilisha chama chetu na kutuongoza katika kuendesha mapambano ya kutafuta ushindi wa dola. Na sisi wote ambao tutakuwa hatukuteuliwa au tuliteuliwa na kura hazikutosha, tuna wajibu wa kumuunga mkono. Kwa lazima mchakato wa ndani ya chama tuumalize na tuvuke tukiwa salama na tukiwa wamoja, tukiwa na mshikamano kwa ajili ya kwenda kupambana kwa pamoja na mgombea yeyote wa chama kingine cha siasa atakayekuwa amejitokeza kugombea kwenye nafasi za udiwani au ubunge. Kwa hiyo hayo tuliwaelekeza na tuliwasihi sana kuyatambua na kuifanya wilaya yetu kuendelea kuwa na utulivu wa kisiasa kama ambavyo tumeendelea kuwa wakati wote. Kwa hiyo uchaguzi, muda wa uchaguzi usitugawe, muda wa uchaguzi usitugombanishe, muda wa uchaguzi tusijengeane chuki, sababu baada ya uchaguzi maisha yanaendelea na chama kinaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Kwa tuliwaeleza hayo, na baada ya kuwaeleza hayo, basi tulipata fursa sasa ya kuanza kikao chetu ambacho tuliwaita wagombea wa kila kata, kata moja moja. Na lengo la kuwaita hapa lilikuwa ni kwanza kuwafahamu. Katika chama chetu tunasema unaweza ukatoa mapendekezo au ukamjadili mtu kwa kutumia fomu yake aliyojaza, sababu inayo picha na maelezo mbalimbali, lakini unaweza ukatafuta njia nyingine nzuri zaidi ya kumfahamu vizuri zaidi ili muweze kumtendea haki yule ambaye mnamjadili. Kwa hiyo tuliona ni vyema kuwaita ili wajumbe wa kamati ya siasa wawaone kwa sura, lakini wajiridhishe baadhi ya mambo ambayo yako kwenye fomu. Kwa mfano, tunajiridhisha wanachama wako, wewe ni mwanachama halali wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini tunajiridhisha sifa zako, tunajiridhisha uzoefu wako wa uongozi na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tunatakiwa kuyajua kwenye kamati ya siasa ili kukufahamu vizuri na kufanya mapendekezo yetu yaweze kwenda kwa kujali uwezo na sifa za mtu, kwa sababu tunatambua kwamba mapendekezo tunayoyafanya tunamtaka mtu ambaye kesho na kesho kutwa akiteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa dola, basi awe kwanza ana sifa yeye mwenyewe za kujiuza, anapendeka kwa jamii ambayo anakwenda kugombea kwa ajili ya kuwaongoza. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunakuwa tunajivunia kwamba tumewaletea kiongozi bora ambaye atakuwa ndio chaguo la watu. Kwa hiyo lazima tujiridhishe kwa mambo hayo: uzoefu, wanachama, sifa za uongozi wake na mambo mengine kadha wa kadha, ili kuwapata watu sahihi. Kwa hiyo kikao cha jana kilifanya mambo hayo kwa kata zote, kwa wagombea ubunge wote na wagombea udiwani wa viti maalum wote. Mwisho wa siku kilitoa mapendekezo yake, na mapendekezo ya vikao ni siri, yanakwenda kwenye ngazi zinazofuata. Kwa hiyo tunawataka waendelee kuwa watulivu baada ya kikao cha jana, kwa sababu vikao bado mkoa unakwenda kukaa vikao vyake, na mwisho wa siku watatufanya uteuzi wa majina matatu, ambayo majina matatu yatarudi kwetu ili tukasimamie kuwatambulisha na wao kuomba kura kwa wajumbe na na mwishowe kupigiwa kura za maoni, na baadaye vikao tena vitakaa kutoa mapendekezo ya awamu ya pili baada ya kura za maoni, na mwishowe uteuzi utafanyika kwa atakayeteuliwa sasa kuwa mgombea wa udiwani au ubunge kwenye eneo la kata au kwenye eneo la jimbo letu.
Kuna vitu vya msingi ambavyo tunashauri na tunasisitiza lazima vifuate. Kwanza, ratiba yetu, ile ratiba ya Chama cha Mapinduzi ya uchukuaji fomu, urejeshwaji ilishakamatika. Lakini sasa hatua tuliyofikia ni hatua ya vikao. Tunasema mwanachama yoyote wa Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu ni haki yake, lakini kuteuliwa ni haki ya vikao. Sasa tunaomba sana na tunapenda kuwasisitiza sana hawa wanachama wetu na wagombea wetu wasituingilie kwenye maamuzi ya vikao, sababu wao jukumu lao wamemaliza, watuachie jukumu letu la sisi la kufanya vikao. Kwa ngazi ya wilaya tumefanya vikao, tumemaliza. Sasa inakwenda ngazi ya mkoa kwa nafasi ya udiwani, majina hapa yatapendekezwa, yatateuliwa, na ngazi ya ubunge kamati kuu itakwenda kufanya. Sasa nachoweza kusisitiza na kutoa angalizo, kwa sasa hatujaruhusu na ratiba yetu haijaruhusu zoezi lolote linalotakiwa kufanywa na mgombea au mwanachama yeyote anayekuwa mfuasi ama ni ndugu ama ni mtu wa karibu na mgombea kufanya. Sasa watulie, wasubiri vikao vifanye maamuzi. Wakishapendekezwa, wakishateuliwa, tutakuja kuwaambia mmeteuliwa, umependekezwa, na tutawapa ratiba ya kufanya kampeni, na ratiba iko wazi. Lakini atakayefanya kinyume na utaratibu, yule yeyote atakayekwenda kufanya kinyume na utaratibu, kwenda kufanya kampeni, chama chetu kina macho, tutaona na atachukuliwa hatua kali kabisa za kinidhamu kulingana na mujibu na taratibu ya kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi. Hatujaruhusu kampeni kwa muda huu. Hatujaruhusu kuita makundi. Katibu mkuu ametoa barua na waraka kabisa umejieleza kwamba hairuhusiwi kwa sasa mgombea ama kiongozi aliyemaliza muda wake kufanya sherehe ama kufanya shughuli yoyote ambayo itakuwa inashabihiana na zoezi la upigaji wa kampeni. Hiyo tumeshalikataza. Kwa napenda kuwasihi na kuwasikiliza kwamba wajipange kusikiliza vikao vinasema nini, na baada ya vikao basi warudi kuambiwa umeteuliwa, na ukiteuliwa chama kina utaratibu wake, tutakwenda kufanya haya ambayo tunatarajia kuyafanya, lakini kwa sasa hatujaruhusu, na atakayefanya hivyo, kwa kweli kanuni zetu zinajieleza wazi kabisa nini kitafanywa juu yake.